Wa Songea unakuwa kwa kasi kubwa sana. Toka huko uchumi wa nchi umechangia pakubwa sana, tofauti na mambo wanayosema baadhi ya wanasiasa. Waheshimiwa madiwani, kwa mara ya kwanza toka uhuru mkoa wa Ruvuma umeingia kwenye uchangiaji mkubwa wa uchumi, hasa katika sekta ya madini. Ni mkoa wa tatu kwa kuchangia pato kwenye taifa. Sasa wanasiasa wengi wanatubeza sana, wanasema oh, makaa ya mawe yanatoka hapa, hampati chochote, barabara zenu zinaharibika. Mkoa wa Ruvuma ukiangalia, hatujamaliza hata mwaka, ukiangalia serikali, nilikuwa nafuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini ya mwaka jana. Mwaka jana serikali ilikusudia kwamba ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu mkoa wa Ruvuma kwenye madini peke yake tukusanye bilioni 26. Hata kabla mkoa wa Ruvuma haujamaliza hiyo tarehe 30 Juni, walishakusanya zaidi ya bilioni 34. Ni 3% tu za mrabaha, 1% ya ukaguzi, bado 0.3% ya halmashauri. Tumepitisha utaratibu hapa kwamba baadhi ya maeneo yasifungwe, tusizuie watu kufanya biashara usiku, kwa sababu tumegundua kuna madereva wengine wanafanya kazi usiku, wanasafirisha makaa ya mawe kupeleka nje ya nchi na wengine kupeleka ndani ya viwanda vyetu vya simenti. Wanataka kula chakula, wanataka kukuchoma. Ungezuia hivyo kwamba usiku sijui la chanzo wasifanye kazi, sijui watu wasifanye kazi, tungeathiri uchumi. Na kwa kweli serikali kwa mapato hayo umeuingiza mkoa huu kwenye rekodi ya uchangiaji uchumi wa nchi. Sasa hivi barabara inaanza kupanuliwa mwezi Julai. Wiki iliyopita NMB na CRDB kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya tumeorganize wananchi wafungue akaunti haraka sana pembezoni mwa barabara kuanzia manispaa ya Songea kwenda Lutukira, ili fedha hizo za fidia ziingie na barabara ianze kujengwa mwezi huu wa Julai, inapanuliwa barabara.